Yaani ukiwa kama kijana kukosa fedha ni dharau, kwa sababu unakuwa hauna tofauti na mbwa zangu, na mbwa zangu zinakuwa zina maisha kuliko wewe, kwa sababu mbwa wangu mimi wana gari ya kutembelea, wana uhakika wa kula, wana uhakika wa kuishi. Alafu kuna wewe ambaye uko hapo huna uhakika wowote kwenye maisha yako. Haijalishi uko nchi gani, aidha ina kipato kikubwa ama pato au ina mapato madogo, lakini as long as kipato chako hauna uhakika wa kula, na hata kama kuna biashara unafanya, hiyo biashara yako haikuruhusu kula kwa uhuru, wewe unakuwa hauna tofauti na mbwa. Amka, pambana. Inawezekana ukawa unaishi maisha kama yangu, inawezekana ukawa una vitu vya thamani kama vyangu, inawezekana ukaishi maisha expensive, inawezekana, yani maisha yanawezekana tu. Umeona saa hii hapa, zingine hizi ni za kwenye gari hii, na kila gari yangu unaikuta, lazima uikute iko na hii saa, na hizi saa huwa sinunui sehemu nyingine yoyote, huwa nanunua kwa Shamimu, binti mmoja yuko Iringa, ndiye ambaye kazi yake maalum yeye ni kunitafutia misaa. Anauza duka la urembo Iringa, anaitwa Shamim, anajiita Shami Air, yuko Iringa, ndio ambaye ananiuzia hizi saa, na hizi zinaagizwa moja kwa moja na ni pure gold. Mimi sivai mafuekele. Watu watenda watatengeneza hizi saa mafuekele saa hizi. Fuekele hapa ni hii ngozi tu, lakini hii mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Sitaki kuongea mambo mengi, lakini kitu kikubwa ni kwamba ukizungumzia hela basi unanizungumzia mimi, lakini ukizungumzia umaskini unawazungumzia watu wengine. Labda wewe unayenitazama ndio utakuwa maskini, ila sio mimi. Nikutakie siku njema yenye mafanikio tele.